Na mtazamaji wa Kalunduka Online TV, taarifa ambazo zimetufikia muda mfupi kuanzia sasa, ikiwa bado tupo katika dirisha zima la usajili, ambapo Azam wao wakiwa wanajiandaa na pre-season kule nchini Tunisia, lakini Simba wao wakiwa nchini Morocco. Lakini hapa katika jiji la Dar es Salaam, katika peji ya moja ya shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young African, Haji Sunday Manara amepost picha ya Clatous Chota Chama, na baada ya picha hiyo kuiposti, comment nyingi sana zikizungumza kwamba dili la Chama kwenda Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia kama limeshakuwa tayari. Lakini na kuna moja ya comment nasema amehoji kama kuhoji, amesema amekuaje, amesema Chama akili mtu wangu, amesema Chama kabuki kweli, Chama kabaki kweli Tanzania. Inaelezwa matatizo ya kifamilia kutokana na maelezo ya CEO Imani Kajula. Lakini je, ni matatizo gani? Mimi na wewe hatujui, lakini mimi nilijua hivyo kuna matatizo ya kimkataba. Chama nadai kuna ofa kapokea kutoka timu nyingine. Timu gani? Tusubiri kuweza kuona. Lakini huyu ni Farasi wa Vita akiwa ame comment hivyo na amepost katika ukurasa wake wa Instagram, ukimuonesha Clatous Chota Chama. Lakini kitu kingine alichokiposti anasema viongozi wa Simba msiingilie kwenye mtego wa Chama na upepo wa mashabiki. Hakuna timu Tanzania inayoweza kulipa ada bilioni 2.4 kwa ajili ya kumnunua anayewatekenya tu, muongezee mkataba kwa dau kubwa. Nimehakikishiwa hakuna kiongozi wa Yanga wala Azam aliongea naye hadi hivi sasa. Taarifa nyingi sana zikiwa muda huu zinamhusisha Clatous Chota Chama. Lakini sasa nikija kwenye page ya Instagram ya Haji Sunday Manara, yeye ameposti picha ya Clatous Chota Chama na akibusu mguu wake katika moja ya tamasha kubwa sana la Simba, wakati kipindi hicho Haji Sunday Manara Bugatti akiwa Simba. Na hapa amesema leo ni Alhamis na mitandao inaturuhusu tuweke TBT, msiogope makolo, just TBT tu, akiweka vimoji vya kukimbia. Hatari sana. Lakini hapa anasema kama naziona simu za viongozi wao mida hii zinavyokuwa bize baada ya hii TBT, akimaanisha nini? Lakini hapa tukiona kwenye comment za kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara, Petimane Wakuache anasema Petimane bwana kimbia tena wakati mimi nishaona lishawaka. Petimane Wakuache anasema unataka kusema na huyo pia watakufa dadeki. Sisi ndio Yanga, mkibisha na mposti Jonas Gerald Mkude. Lakini huyu anajiita Jemedari anasema Chama awatazame mashabiki wanaomshangilia, sio kila siku yeye tu. Jemedari Faisal anapaswa kutazama maslahi yake binafsi na sio kutanguliza hisia za mashabiki. Maisha ya mpira ni mafupi sana. Akiweka comment hiyo kuhusiana na kile ambacho Haji Sunday Manara amekizungumza. Lakini huyu mwingine anasema siongei chochote, huu ni mtego mpaka mwanasheria wangu. Hizo ni komenti za kwenye peji ya Instagram ya Bugatti Haji Sunday Manara, mtazamaji.